Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli mimi huwa sipendi kumung'unya maneno, biashara hii imekoma. Na Mheshimiwa Peter Msigwa ananiangalia vizuri, naomba uniangalie vizuri na usome midomo yangu. Biashara ya wanyamapori hai nje ya nchi haitofanyika mimi nikiwa waziri wa Maliasili na Utalii. Na sababu ziko wazi tu. Nilipokuwa mbunge hapa tulikuwa naye Mheshimiwa kaka yangu Mchungaji Peter Msigwa. Kaka zetu waliokuwa mawaziri wa wizara hii walishambuliwa sana kuhusu wanyamapori hai. Mara twiga ameenda, mara pundamilia, mara nyani, mara nini. Kwa hivyo mheshimiwa, na tulikuwa tunasema, na mimi nilikuwa mmojawapo nikirusha mawe, na hata rafiki zangu nao walikuwa mmojawapo ya watu waliokuwa wakilalamikia sana jambo hili. Kwa hiyo mimi nilipoteuliwa nikakuta wameshazuia, na mimi nikasema hii haitofunguliwa mimi nikiwa waziri. Kwa hivyo hii tumeifunga, hatutosafirisha. Mapendekezo ya Mheshimiwa Msigwa ni kwamba pengine kuna mijusi, kuna ngedere kwenye mashamba ya watu, kuna kwelea kwelea, na pia hata Mheshimiwa Dadi Rajab naye analalamikia vipepeo kwamba tungeweza kuwaruhusu wananchi wanaofuga wanyama hawa wao wenyewe wasafirishe nje ya nchi, ama waliopo kwenye maeneo ya wazi wachukuliwe wasafirishwe nje ya nchi. Tungeweza kufanya hivyo, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatutaki kuweka hiyo principle kwamba tunaruhusu baadhi ya wanyamapori na tunakataza baadhi ya wanyamapori. Tumeamua tu kufunga milango ya wanyamapori ambao ni urithi wa kiasili wa Watanzania kutoka nje ya nchi. Hawatotoka. Hata chawa hatotoka. Hata kunguni hatotoka. Kwa hivyo size ya mnyama haitomata. Hakuna mnyama pori hai atatoka mipaka ya Tanzania kihalali kwa njia ya biashara kwenda nje ya nchi eti kwa sababu tunataka kipato. Hapana. Nimesema anayetaka kufanya biashara ya nyara afuge, aendeleze hizo nyara zake hapa, azitengeneze hapa, atengeneze hizo bidhaa hapa, auze bidhaa hizo nje ya nchi. Anayetaka kufuga ili waje watazamwe, aanzishe zoo yake hapa na sisi tutamuunga mkono, afanye hiyo biashara ya zoo hapa. Kama ana wageni awatoe huko kwao walete hapa. Lakini biashara hii ya watu kununua wanyama hapa kwenda kuweka kwenye mazuu huko, kwa mfano vipepeo, kule Marekani kuna zoo kubwa sana, wamejaza mle vipepeo ambao wanatoka Amani Nature Reserve hapa Muheza kwa kaka yangu Mheshimiwa Adadi, na watu wanaingia kwa gharama kubwa kwenda kuwaona pale. Sisi wazo letu ni kwamba hawa vipepeo kwa sababu ni mahususi na ni pekee kwa hapo tu Amani Nature Reserve, hawapatikani sehemu nyingine yoyote ile duniani vipepeo wa aina ile, basi ni bora, na nilishaagiza wakala wa huduma za misitu Tanzania ashirikiane na wale wananchi ambao wanafuga vipepeo pale, tujenge museum ya kwetu pale, tujenge zoo, tuwaweke wale vipepeo pale, kiwe kivutio kimojawapo cha utalii katika eneo lile, kwa sababu tayari watu wanapenda kwenda kutembea kwenye msitu wa Amani na kwenda kuoga kwenye yale maporomoko yaliyoko pale, kwenye mito ile iliyoko pale. Watu watalii wengi wanaenda pale na wengine wanaenda kutembea kwenye ule msitu, ni kivutio tayari. Kwa hivyo tuongeze tu product nyingine ya utalii kwa kuanzisha zoo pale, tuweke hao vipepeo na watu waende wakawaone pale.